Utamaduni wa jamii ya Wataita sasa huenda ukatambulika kote ulimwenguni kupitia densi ya Mwazindika ambayo kupitia maana na ujumbe wake imefanya idara ya turathi za kitaifa na utamaduni pamoja na UNESCO kutambua densi hiyo ili isajiliwe. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Voi.
Na hatimaye wakazi wa kaunti ya Taita Taveta wameweza kutoa idhini kwa idara ya utunzaji wa turathi na utamaduni katika ngazi ya kitaifa kwa nyimbo yao ya kitamaduni ya Mwazindika kuweza kusajiliwa kama nyimbo moja ambayo itakuwa ikichezwa kote ulimwenguni na shirika la UNESCO, na hii itakuwa inaweza tu kuimarisha utamaduni na pia vile vile pia kuweza kulinda utamaduni ama itikadi ya kaunti hii ama ya wakazi hawa katika vizazi vijavyo. Na sasa tupate kauli tu ya baadhi ya viongozi.
Well, my name is George Litswa from the Department of Culture. I am the focal person for intangible cultural heritage in the department and by extension in the ministry. We have just joined the community in putting together dossier for the inscription of this particular element, the Mwazindika spiritual dance. So finally, we will do the cleanup and before it is submitted as a representative of the state party, it will have to come through the ministry so that we can do the forwarding.
Na pia tulipewa consent na gavana wetu His Excellency Andrew Mwadime, ambaye pia alitu visit siku ya kwanza na akatupa mwelekeo, na tunashukuru kwa sababu hii torati ikiandikishwa katika hiyo orodha ya UNESCO itafungua milango mingi sana ambayo itafungua kwa upande wa utamaduni, kuhifadhi tamaduni yetu ya Mwazindika kwa generation, yani kwa vizazi ambazo vitaendelea. Itafungua njia za kujidumu kifedha, pia kwa kufanya inaitwa preservation ama safeguarding of ya hizi cultural heritage zetu.
Tukiangalia miaka za jadi, Mwazindika ilikuwa inachezwa katika hafla mbalimbali, lakini sasa hii kwa sababu ya modernization inaenda ikisahaulika. So tunaona kama hii ni uvuvio mpya, tutaweza kupitisha turathi hii kutoka kizazi kimoja hadi kingine, kwa sababu tumependekeza ikapate kurudishwa tena kwa mashule, ikuwe incorporated kwa CBC. Katika hafla zetu za kila siku tuhakikishe tunajishughulisha na tuna alika watu wa kucheza Mwazindika, iwapo ni Wavoi, iwapo ni Wabura, tuhakikishe wameletwa karibu na mwananchi zaidi, ili ieleweke kuwa Mwazindika bado yuko hai.
Because they know the value, they know the meaning of this dance. This is not only a performing art, but also this is a social cohesion, identity, and the pride to protect and to preserve. So this is the reason why we wanted to know more about the meaning and value of Mwazindika, which the local people, community people, really well explained to us, so that the government is now ready to prepare nomination dossier for the future generation and also inscription.
Huu mchakato unafikia mwisho leo, kwamba ni lazima tupate idhini ya jamii, kwa sababu jamii yenyewe inapokataa na iseme haitaki Mwazindika iandikishwe katika UNESCO, basi mchakato huo utaisha hapo hapo, na endapo watakubali, basi pia mchakato huo utakuwa umeishia hapo hapo. Maana kutoka hapo tutakuwa sasa tunapeleka zile stakabadhi zote kwa UNESCO ili sasa waweze kuiandikisha. Kwa hivyo leo tuko hapa kwa mchakato wa mwisho, shughuli ya mwisho kabisa, kupata idhini ya jamii ili tusajili Mwazindika kama turathi ya utamaduni usioshikika kwenye orodha za UNESCO.
Langu la nataka kuambia watu wa Taita, Mwazindika si mashetani. Mwazindika ni utamaduni wetu wa Kitaita, ambapo huu Mwazindika hata mimi nilikuta wale wazee nimepiga nao kitambo, wakuwa wananisisitiza piga Mwazindika, mpaka wakanipatia hivyo, wakaniambia wewe ni mpigaji Mwazindika. So Mwazindika nataka mpaka ujulikane mpaka makanisani, kuwa ukiona mtu akipiga Mwazindika useme Mwazindika ni wa mapepo. Mwazindika ni utamaduni wetu wa Kitaita.
Ndio kauli za viongozi kutoka hapa kaunti ya Taita Taveta wakizungumzia umuhimu wa uhifadhi wa tamaduni na itikadi hasa katika kizazi kijacho, wakiwa na imani kuu kwamba kwa sasa nyimbo hii wakati ambapo inapoenda katika ngazi ya kiulimwengu, tamaduni na itikadi za kaunti hii ama za wakazi wa kaunti hii zitaenda kulindwa hasa katika kizazi kijacho. Naam, nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.